Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Bado tupo kwenye maombolezo kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli, na leo shughuli za kuaga mwili wa marehemu zimeendelea pale Mwanza na kisha baadaye mwili umepelekwa Chato ambako shughuli pia zitaendelea kesho. Watu wa Chato watapata nafasi ya kuaga mwili kabla ya mwili kupumzishwa siku ya Ijumaa ya tarehe 26 ya mwezi huu wa tatu mwaka huu 2021 pale pale Chato. Sasa kutokea nchini Kongo, mwanamuziki mkongwe wa muziki kutokea Kongo Koffi Olomide ameelezea kusikitishwa kwake kufuatia kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli na ametuma pia salamu za rambirambi kwa familia ya marehemu na Watanzania wote kwa ujumla. Katika video yake ambayo ameirekodi amezungumza mambo mengi sana, na miongoni mwa aliyozungumza amesema hayati Magufuli ameondoka mapema na kwamba moyoni mwake yeye Koffi anajiona kama ni Mtanzania na anajua upendo ambao Watanzania wako nao kwa Koffi, anaamini kabisa wanampenda, na anasema na yeye pia ana upendo mkubwa sana kwa Watanzania, na anasema Dr. Magufuli alikuwa ni rais wake pia yeye Koffi, ndio maana ameumia pia.
My dear brothers, my dear sisters of Tanzania, because Tanzania is my country, because I feel in my heart that I'm a son of Tanzania, I wanted to address to the country my condolences because of the loss, the big loss of the President Magufuli. I'm very sad. I suffer with you. I wanted to say to the president's family my condolences, to his children, to his wife, to you, people of Tanzania. You know my love for you. You know my respect for you. You know my consideration for you, for Tanzania. And I know that I'm not a foreigner in Tanzania. Accept my condolences. God bless the President Magufuli and give him in paradise a very, very good place. Thank you. Courage. Courage. My condolences. My name is Koffi Olomide.